Waziri wa Afya Aden Duale ameapa kurejesha imani ya umma na uwajibikaji katika ufadhili wa huduma za afya nchini Kenya. Waziri huyo alisema kuwa hospitali zinazodai bima ya afya awali NHIF jumla ya madeni ya zaidi ya shilingi milioni 10 zitalipwa tu baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa kina kulingana na agizo la Rais William Ruto.
Katika hatua ya kuimarisha sekta ya afya ambayo imekuwa ikiugua kwa muda mrefu sasa, waziri mpya wa afya Aden Duale akiwa na wakati mgumu kuhakikisha sekta ya afya inapona, jukumu lake la kwanza anapoingia afisini, hatimaye amezindua rasmi kamati maalum ya kukagua madeni ya matibabu yasiyolipwa ya bima ya awali ya kitaifa NHIF. Kamati hiyo inayoongozwa na James Masiero kama mwenyekiti na naibu wake Daktari Anne Wamae imepewa jukumu la kuhakiki madai ya matibabu yanayofikia zaidi ya shilingi bilioni 33 yanayodaiwa na watoa huduma za afya kutoka kwa NHIF iliyofutwa. Kamati hiyo inatarajiwa kuchunguza madai hayo na kukamilisha mchakato ndani ya siku 90.
President directed that government will pay all hospital bills with a total claims of 10 million and below in full, representing 91% of all facilities that were contracted by the defunct NHIF. The remaining 9% of hospitals with a total claims of over 10 million will be subjected to a verification exercise to be completed within 90 days, after which a payment plan will be agreed upon.
Miongoni mwa majukumu makuu ya kamati hiyo ni kuchunguza madai ya udanganyifu, ya kupindukia au yasiyo na ushahidi na kupendekeza hatua mwafaka kwa taasisi husika za serikali. Pia wanatarajiwa kutoa mapendekezo ya mageuzi ya muda mrefu ili kuzuia hali kama hiyo kutokea tena siku zijazo. Aidha, waziri wa afya Duale alisisitiza kuwa ni madai halali pekee yatakayolipwa na kamati hiyo itawajibika kwa malipo yoyote yatakayofanywa kwa huduma ambazo hazikutolewa.
Urge and challenge the committee to thoroughly scrutinize the outstanding claims and only recommend genuine claims for payment. While the government appreciates the financial difficulties being faced by some of our key and important healthcare providers, it is important that this process is undertaken to guarantee not only value for money, but also transparency and accountability in the purchase of healthcare services.
Washikadau wote wakiwemo watoa huduma za afya, mashirika ya usimamizi na umma kwa ujumla wametakiwa kuiunga mkono kamati hiyo katika kutekeleza jukumu lake kwa uadilifu na uwazi.
And I wish you all the best. Thank you. Thank you. Wish you good work. Thank you.
Kwa kuwa mabilioni ya pesa yapo hatarini na imani ya umma imo mizani, kazi ya kamati hii itafuatiliwa kwa karibu katika siku zijazo. Brenda Nyongesa, Runinga KU.